Maeneo ya Nyanza na Mgusu wanayoingia wachimbaji wadogo kwa ajili ya kujitafutia dhahabu yako chini ya mgodi wa dhahabu wa Geita. Wachimbaji hao wanasema tukio la kufukiwa kwa wenzao wa Mgusu walipata taarifa usiku wa saa 6, ndipo walipotoa taarifa kwa wenzao na kuanza zoezi la uokoaji ambapo walifanikiwa kutoa baadhi ya miili. Waliofariki ni Emmanuel Emmanuel, Lucas Deusi, Maliatabu Bundonyanga, Clement Richard na Baraka Katunzi ambaye bado alikuwa anafanya jitihada za kumtafuta.
Baada ya kuwa tumefika hapa na mwenyekiti akasema hili bado linashuka, tuachane na hayo. Tukawa tumefanyaje? Watu waliokuwa hapa wakasema kwamba tusubirie papambazuke. Tukawa tumerudi mjini kutafuta makoleo na kutafuta nguvu zingine.
Pale pale niliamsha mzigo wangu na kuelekea wapi? Kwenye tukio. Baada ya kufika pale tukasema sasa tulivyolipiga tochi tukaona bado linadondosha. Ikabidi tufanyeje? Turudi kwanza tu tutafute utaratibu wa kupata betri. Tukapiga simu Matanda kule watuletee betri labda tulimulike. Kama alishushi tena tuendelee kuwaokoa.
Zoezi la uokoaji limefanyika kikamilifu asubuhi na kufanikiwa kutoa maiti 4 huku mmoja akiwa bado anatafutwa katika kifusi hicho. Wachimbaji hawa ambao wamekuwa wakihatarisha maisha yao kuingia maeneo ambayo ni hatarishi, ambapo Novemba 28 eneo la Nyanza majira ya mchana walifukiwa wachimbaji 10, lakini kwa juhudi za mgodi wa dhahabu wa GGM wakafanikiwa kutolewa wakiwa hai.
Kwa mfano, sasa hivi mvua zinanyesha sana. Mwamba ulioko hapa ni mlaini sana. Na wachimbaji wadogo wote wanafahamu penye mwamba mgumu, penye mwamba laini. Kwa mimi labda nitoe tu ujumbe kwa vijana wenzangu katika kutafuta. Tuzingatie sana usalama, tuzione hatari mbele, tukae mbali na miamba ambayo ni laini.
Vijana hao wamedai kujihatarishia maisha kutokana na kukosa ajira na njia pekee wanaoitegemea na uchimbaji. Kwa hiyo huwa wanaangalia eneo rahisi linalopatikana dhahabu na kwenda kuanza kuchimba.
Ni kweli, kwa sababu vijana sasa hivi hawana ajira, wanafanya katika mazingira magumu, na watu sasa hivi hata kazi za kufanya hawana. Inabidi mtu ajitume tu afanye kazi katika mazingira hayo unayoona hatarishi. Sasa nilikuwa naomba serikali hii iliyoko madarakani iangalie, iweke miundombinu zingine za kuweza kusaidia vijana.
Wachimbaji hao wadogo hawako rasmi, jambo ambalo limekuwa gumu kuwawezesha kwa pamoja na kuwataka wafuate utaratibu, kwani serikali inafanya jitihada za maeneo kwa ajili ya wachimbaji.
Wako rasmi, kwa maana wale ambao waliokuwa wameshapata leseni, wameshapewa utaratibu wa kuchimba, ambako huko kanuni za uchimbaji wa madini kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010, sheria namba 14 na kanuni zake zinasisitizwa. Lakini hawa wasio rasmi unakuta elimu kwao kuwafikia na kwa kazi, kwa sababu sio rasmi, hawako katika maeneo ambayo ni rasmi. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza kwamba wachimbaji hao wahakikishe wanafuata sheria, wanafuata utaratibu ili kuepusha vifo visivyokuwa vya lazima kama hivi, kwa sababu unapovamia eneo la mtu unakuwa unafanya kwa kificho.